Bwana, mambo vipi? Bwana, mimi naitwa Franckie Tower Kisanga Boy. We taking over like nobody's business up in this one. Tupo na Chele Man.
Yes.
Mmoja wa wanamuziki ambao walikuwa katika familia ile pale ya TikTok Connection. Unakumbuka mangoma kibao, kwa mfano Usiniache, ni moja ya ngoma ambayo ilienda juu sana dia, ambayo kwa ameshirikishwa na mtu mzima Philbert Kabago. Chele Man.
Yes sir.
Mambo vipi mzee wangu?
Bwana, good good.
Harakati vipi?
Bwana mia.
Hivi unajua kwamba watu wamekumisi sana Chele Man?
Da.
Eh?
Najua kweli wamenimisi. Nashukuru kwa sababu nipo. Kazi mpya sasa hivi sasa ndo najitokeza. Na kazi mpya nafanya na Philbert Kabago. Tukiwa na producer wake ni Q.
Q the Don.
Q the Don. Aisha kafanyia goma.
Okay.
Kafanya vizuri. Kwa hiyo hii baada ya kukaa kimya muda mrefu, naona ngoja kwanza nianze na hii ambao kwa sababu Kabago anafanya vizuri. Na style fulani nzuri hapo ni mwanangu.
Okay.
Tunaona Q pia ni mwanangu. Tushafanya naye kazi Kabago.
Tambo hiyo.
Kwa hiyo kwa mimi Kabago Keisha, kipindi kile TikTok kwa tunazindua album nyingi. Tufanya kitu kingine.
Kwa hiyo kwa watu kwa kifupi labda wategemee kazi lini ni ambayo inaweza ikatoka rasmi ikaja?
Mimi nadhani uhakika Jumatatu.
Jumatatu ijayo?
Jumatatu ijayo.
Inaweza ikawa ngoma imetoka?
Ni kweli. Q yani kishamaliza, yani kuna vitu fulani tu Anavimalizia leo kesho.
anavimalizia. E bwana Chele Amani huyu hapa anakuja na kazi mpya hivi karibuni akiwa pamoja na Philbert Kabago. Ni mmoja wa wanamuziki ambao wana style ya tofauti tofauti. Tuisubirie kazi kutoka kwake Chele Man. Unakumbuka kwamba usiniache, naomba unipende kama nilivyo.
Msela.
Usiniache
hivi nilivyo mimi nilivyo msela.
Usiniache. E bwana Philbert Kabago tunasubiri hiyo kazi pamoja na Chele Amani au vipi bana eh? Asante sana bwana.